I hereby invoke the Prince of Darkness, the great dragon of bottomless pit, who is bringer of light and the Lord of the earth.
So kuna hii movie fulani ya Kanumba ambayo inaitwa The Devil Kingdom. I'm very sure kwamba wengi wenu mmesha kuiona hiyo movie. Lakini sasa kwenye hiyo movie kuna baadhi ya concept ambazo nimetokea kuwa interested nazo sana. Ni kuna concept fulani ambazo walikuwa wanaziongelea humo ndani ni very mind blowing, zinafikirisha. Na actually kuna concept fulani ambayo imeongelewa huko ndani alafu baadaye nikaja nikaisikia tena hiyo concept kwenye moja kati ya ngoma za Dizasta Vina, ngoma ya Dizasta ambayo inaitwa Confession of a Mad Philosopher, ambayo alikuwa na challenge concept ya free will na freedom kwa ujumla. Yani ana challenge concept ya kwamba tuna uhuru au kama tuna free will. Dizasta mwenyewe anadai kwamba kunaga freedom au uhuru ni falsafa tu ya kwenye kitabu, lakini ni kitu ambacho haki exist in real life. Yani hakuna uhuru, ni falsafa tu ya vitabu ambayo itabaki huko kwenye vitabu, lakini tukija kwenye maisha halisi ni concept ambayo haipo kabisa, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko huru. Sasa hii movie ni Devil Kingdom. Ni movie ambayo inamuonyesha Kanumba, kijana ambaye alikuwa anaitwa Ambrose, anacheza character ya Ambrose ambaye alikuwa ana struggle kimaisha mwanzoni, akawa na struggle na nini. Sasa kwenye harakati zake za kila siku akafanikiwa kukutana na washikaji zake ambao anafahamiana nao tokea kitambo. Sasa kitu cha kwanza ambacho tuna notice kwenye hiyo movie ni tofauti ya maisha kati ya washikaji zake na Kanumba mwenyewe, kwa sababu Kanumba au Ambrose alikuwa na maisha fulani ya chini, alafu ukiangalia washikaji zake walikuwa na maisha fulani ambayo yameendelea zaidi, walikuwa wanamiliki mandinga ya maana, wanaishi maisha ambayo ni maisha mazuri, yani kwa jinsi ambavyo alikuwa anaonekana.
Mbona huko maeneo haya alafu sura yako inaonekana ina mawazo sana?
Maisha tu ndugu yangu ndio yasababisha niwe katika hali hii.
Maisha?
Nakuwa katika mawazo.
Maisha yako very simple. Ambrose, maisha yako simple kabisa.
Sasa wakawa wanajaribu kumshawishi Kanumba, wakawa wanamwambia bana, inabidi kama anataka kufanikiwa kama wao, inabidi wakae chini waongee ili waweze kumpa siri za mafanikio.
Ambrose, kama unataka kuwa kama sisi, tafadhali njoo kwenye gari tuongee. Ila kama hautaki, sidhani kama utatuona tena.
Lakini Kanumba akawa reluctant, akasema bana, mimi nimetosheka na maisha yangu, kwa hiyo sitataka ushauri kuhusiana na jinsi ambavyo nyinyi mmefanikiwa wala nini, kwa hiyo mimi nitaendelea kuishi maisha yangu.
Mimi sihitaji kuwa kama nyinyi. Nyinyi nendeni tu.
Ha? So jamaa akawa anaendelea kuishi maisha yake na nini. Na kitu kimoja kuhusiana na Kanumba ni kwamba alikuwa ni kijana fulani hivi mcha Mungu sana. Alikuwa ni kijana ambaye anapenda sana mambo ya Mungu, amekulia kwenye familia ya dini, mama yake ni mtu sana wa dini, pia dada yake ni mtu wa dini. So Kanumba akawa ana take care familia yake, baba yake alikuwa hayupo, amefariki. Kwa hiyo ndo akawa anatunza familia yake, anamtunza mama yake na dada yake, na pia akawa anamsomesha huyo dada yake. Sasa alikuwa pia ana mpenzi wake mmoja hivi ambaye alikuwa anaitwa Tracy.
Mimi mwanamke kwenda kwenye starehe muda wote.
Mimi nakuelewa.
Character ambayo ameicheza mwanamama Kajala. Sasa huyo Tracy alikuwa ni mwanamke mmoja ambaye anapenda high life, unajua eh? Anapenda kuishi maisha fulani ambayo ni classy, maisha ya outing na nini, yani maisha fulani ambayo si mnajua nikisema classy.
Mimi ni mwanamke mzuri na ninahitaji gharama. Sasa wewe ukiendelea kuwaza kuhusu hivyo vijisenti vyako, sijui kama utafika popote.
So ndo maisha ambayo alikuwa anapenda huyo Tracy. Lakini sasa ukicheki ni maisha ambayo yalikuwa hayaendani na uwezo wa mshikaji wetu Ambrose. Sasa kutokana na hiyo hali jamaa akapokonywa dem. Akapokonywa dem na mwamba mmoja ambaye anaitwa Jerome.
Tracy. Yaani unanikimbia kwa ndani kwa sababu huyo mwanaume wako, si ndio?
Huyu ndo mtanashati wangu.
Kwa hiyo jamaa akawa amempoteza demu wake. Sasa siku zikawa zinaendelea kwenda, akawa bado anakutana na wale washikaji zake, wakawa wanamshawishi kuungana nao, yani wajiunge naye ili waweze kumshauri jinsi ya kuendelea kimaisha. Sasa kumbe washikaji zake walikuwa wapo kwenye chama fulani cha siri. Nikisema chama fulani cha siri au jamii ya siri, namaanisha hizi secret societies kama Freemasons, Illuminati.
Lazima uwe na msimamo, ujue unachotaka ni kitu gani. Either unataka utajiri, either unataka power.
Kwa hiyo walikuwa kwenye secret society moja ambayo ndio ilikuwa inawapa utajiri. Kwa hiyo sasa wanajaribu sana kumuunganisha mwenzao Ambrose aweze kuingia kwenye hicho chama chao ili na mwenyewe aweze kupata utajiri. Lakini kama nilivyosema, Ambrose alikuwa ni kijana ambaye Ni mcha Mungu, yani amekulia kwenye familia ya dini, kwa hiyo ni mambo ambayo alikuwa hataki hata kuyasikia.
Hivi nyinyi mnadhani kwamba mnao uwezo wa kuweza kuteteresha imani yangu? Mnadhani mnao uwezo wa kuihamisha imani yangu kutoka katika kile ninachokiamini cha kweli ya Mungu kuingia katika imani zenu hizo?
Kwa hiyo akawa anawapiga chini wenzake, akawa ni kila akija kumshauri yeye anawakataa. Kweli bwana, siku zikaenda na kwa bahati nzuri jamaa akapata promotion kazini kwao.
Na kuteua ushike kitengo. Kampuni itakupatia usafiri, pia utalipiwa nyumba kwa kipindi chote hicho.
Akapata promotion. Sasa kuna themes ambazo zinagusiwa kwenye hiyo movie, na kati ya themes ambazo zinagusiwa ni jinsi ambavyo kuna baadhi ya wanaume ni masimp. Tukisema masimp, yani ni wale wanaume ambaye yuko willing kufanya chochote kwa ajili ya mwanamke, yani chochote, hata kama ni kitu ambacho cha kujishushia heshima, yeye anakifanya limradi tu ampate mwanamke fulani. Kwa hiyo anagusia concept ya wanaume ambao ni simp na wanaonyesha jinsi ambavyo masimp wanakula dust, masimp wanakula vumbi. Sasa ndio kitu ambacho alikuwa anapitia. Sasa kwa nini nasema huyu jamaa alikuwa ni simp? Mwanamke wake alimuacha kwa sababu alikuwa yuko kwenye hali ya chini kimaisha, kwa sababu alikuwa hana maisha. Sasa baada ya kupewa promotion kazini, maana yake na mshahara kidogo ukawa umeongezeka na posho ikawa kidogo imeongezeka. Kwa hiyo akawa anaingiza ingiza hela fulani ambayo sio mbaya kama ambayo alikuwa anaingiza mwanzoni. Sasa kitu cha kwanza alichokifanya, akamfuata yule mwanamke kumpa information kwamba bana, sasa hivi nimepewa promotion, nimepandishwa kazi, kwa hiyo kama vipi turudiane, sasa hivi naweza nika afford maisha ambayo nayataka, kwa hiyo kama vipi turudiane.
Nataka nikwambie kwamba mimi kazini nimepandishwa cheo, lakini pia mshahara wangu umeongezwa. Hivi ningependa turudiane tuwe kama zamani. Tafadhali nakuomba sana.
Yule mwanamke akawa anamwambia bwana, kama una uhakika na unachokisema unaweza kunimudu na nini, tunaweza tukarudiana, kwa sababu kama unavyojua mimi napenda maisha fulani ambayo ni klasi, maisha fulani ambayo ni ya kuvibe, kupati na nini, nahitaji kugharamikiwa. So jamaa akafanikiwa kumrudisha mchumba wake.
Niko naomba uachane na yule kijana yule mweupe yule. Tafadhali, ananiumiza sana, ananitesa.
Sasa baada ya kumrudisha huyo Tracy, akawa anaendelea kuishi naye na nini. Sasa siku moja Tracy akamshauri akamwambia, bwana, hizo hela za mshahara ambazo unaingiza ni hela ndogo sana. Yaani unaingiza hela za chai tu. Unaingiza hela ambazo ni ndogo kulinganisha na hela ambazo wanaume wenzako wengine wanaingiza. Kwa hiyo kama vipi, fanya namna huo unaingiza hela nyingi zaidi, kwa sababu unasimamia miradi ya kampuni. Angalia namna ambavyo unaweza ukautilize opportunity ukawa unapiga hela maradufu zaidi.
Sasa ukitegemea hivyo vijisenti na malupulupu, unafikiri vitakufikisha wapi? Wewe ukiendelea kuwaza kuhusu hivyo vijisenti vyako, sijui kama utafika popote.
So jamaa akamuuliza, kwa unamaanisha niwe naiba? Bibi akamwambia, bwana, mimi sitakutafunia alafu nikusaidie tena kumeza, yani sitakurahisishia, mimi nimekupa tu hint. Kwa hiyo fikiria, tumia akili yako, ni mwanaume, ni mtu mzima, fikiria alafu utakama na majibu. Lakini in short ni kwamba bibi alikuwa anamaanisha ni jamaa atumie njia za janja janja, aibie kampuni ili aweze kuongeza kipato chake, kuongeza hela nyingi zaidi. Na kweli jamaa akachukua ushauri wa bibi akawa anaibia kampuni. Jamaa akawa anaendelea kuibia kampuni, anaiba na nini, anamspoil bibi, anaiba hela, anamspoil sana Tracy. Sasa kuna kitu ambacho ni very funny kwenye hii movie, kitu ambacho kinakuja kutokea miaka ya mbele kabisa in real life. Kwenye maisha yao waliokuwa wanaishi, siku moja bibi Tracy akamwambia, bana, mimi nahitaji zawadi. Akamwambia Ambrose au Kanumba, akamwambia bana, mimi nahitaji zawadi. Jamaa akamuuliza unataka zawadi gani? Bibi akasema nahitaji gari.
Wewe sema kitu gani? Hata kama sitakuwa na uwezo wa kukinunua sasa hivi, niko tayari kwa ajili ya kuvumilia then nikakupatia.
Kweli?
Kweli?
Baby, mimi nilikuwa naomba niweze kununulia gari la peke yangu. Sio kila siku nakuazima gari lako. Please.
Nahitaji gari. Kama mnavyojua bana, hata kwenye real life baadaye kuna hii kitu ya Kajala 1 and 2. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwenye hiyo movie kimekuja ku resonate na kitu ambacho kilikuja kutokea miaka mingi baadaye in real life kabisa. So jamaa kaona isiwe kesi, akawa anafanya kila kitu anachoambiwa, yani kila kitu ambacho bibi anamwambia jamaa anakifanya. Kwa hiyo akawa anamnunulia gari na nini, akashusha mjengo wa maana wakahamia hivyo. Sasa kadiri ya siku ambavyo zilikuwa zinazidi kwenda, bosi akaja akasanuka kwamba jamaa anaibia kampuni. Kwa hiyo jamaa akawa fired, akafukuzwa kazi. Sasa kufukuzwa kazi, akarudi nyumbani nini, akamuelezea Tracy, akamwambia bana, nimefutwa kazi kule kwa sababu bosi amegundua nilikuwa naiba hela za kampuni. Kwa hiyo cha msingi na cha sekondari hapa, Inabidi nirudishe hela zote ambazo nimeziiba ili niweze kurudishwa kazini. Lakini Tracy akawa amechukua hela zote za jamaa na amezitumia, yani kama sio amezitumia, amezichukua, amezihamisha. Kwa hiyo akamfuta jamaa, akawa hana hata mia. Na jamaa alivyokuwa anajaribu kumuelezea Tracy akawa anamjibu vibaya mno, akawa anamjibu majibu ya hovyo sana.
Kazini wamegundua upotevu wa pesa uliotokea. Wameshagundua kila kitu. Nahitaji unishauri nifanye nini?
Kuanzia lini mimi nikakushauri mambo ya kazini kwako?
Sasa hiyo pia ni theme nyingine inagusia jinsi ambavyo kama mwanaume unaweza ukajisababishia downfall au anguko lako kubwa kwa kuchagua tu mwanamke ambaye sio sahihi, mwanamke ambaye hamko kwenye same path, ambao hamko kwenye njia moja ya kimaisha. Kwa hiyo ni theme nyingine ambayo anaigusia kwenye hiyo filamu. So baada ya yote hayo kutokea, yule mwanamama, yule bibie Tracy kuona bana sasa hivi jamaa amefukuzwa kazi, hana maisha tena, akaamua kujijenga. Kwa hiyo akamwacha tena mshikaji. Kwa hiyo akakimbia, jamaa akawa anarudi tena kuteseka. Kwa hiyo akarudi kwenye hali yake ya maisha ya kuteseka, akawa anateseka kama kawaida na nini, hana kazi. Sasa kutokana na kukosa kazi, jamaa akaamua kuwa pasta, akaamua kufungua kanisa.
Nahitaji kumtumikia Mungu. Naona ni bora nisitafute kazi nyingine yoyote, nahitaji kuanzisha kanisa.
Kwa hiyo akamshirikisha mama yake, akamwambia bana, nataka kufungua kanisa kwa sababu naona kama nina wito. Lakini mama yake akamshauri akamwambia, bwana, kanisa lifunguliwi kwa sababu tu hauna hela au kwa sababu hauna kazi. Kanisa ni wito, yani inabidi uwe na wito fulani ndio uweze kufungua kanisa. Ni huduma, ni service, sio job, sio kazi, ni huduma. Lakini jamaa kwa sababu alikuwa na ugumu wa maisha akasema bana, mimi nina wito, kwa hiyo inabidi nifungue hilo kanisa. Kwa hiyo jamaa akabishana na mama yake, akaanza sasa kufanya hivi side quest, akawa anahubiri na nini, anakusanya kusanya visadaka, anaishi. Sasa hapo pia anagusia concept au theme nyingine ya kwamba kuna baadhi ya makanisa ambayo hayatoi service, hayajafunguliwa kwa lengo la kutoa huduma, ni business opportunity. Yaani mtu kaona tu bana anaweza akafanya biashara ya mahubiri, inakuwa sio tena huduma, inakuwa ni biashara. Kwa hiyo anakuwa anaigeuza ile huduma kuwa biashara. Kwa hiyo ni theme nyingine ambayo inazungumziwa. Sasa jamaa akawa anafanya hivyo, akawa anahubiri kwenye jamii ndogo ya watu, kwa sababu bado hana uwezo wa kujisimamia mwenyewe kuweza kufungua kanisa lake. Kwa hiyo akawa kwenye kanisa ambalo alikuwa anahudhuria, anaenda kufanya ibada, akapewa kama kasession, akawa anahubiri kwenye sadaka ambazo zinapatikana, ndo pia yeye analipwa, maisha yanaendelea. Sasa akafika stage ambayo anataka afungue kanisa lake yeye mwenyewe, yani yeye ndo awe pasta mkuu wa kanisa.